Umefikiria nini mpaka unataka kufanya maamuzi kama hayo?
Baba, yule mwanamke anatokea Uswahilini. Kwa hiyo ana mambo mengi sana ya Kiswahili. Sasa basi nimeamua nije kukuambia kwa sitaki kuendelea naye, asije akaniletea mambo ya kijinga mbele, ukanaona mimi ndo mkorofi.
Yaani umejisahau kama na wewe mwenyewe ni mtoto wa Uswahilini? Wewe si mtoto wa Uswahilini wewe. Huo utajiri umeupata juzi juzi tu hapa. Leo unajiona wewe ni mzungu kuliko wenzio, si ndio? Hilo swala halitowezekana hata kidogo. Ndoa hata wiki bado, hata wiki bado ndoa. Unasema unataka kuachana naye? Sitokubali. Kumbuka tumepoteza vitu vingapi? Tumepoteza muda, tumepoteza pesa. Nenda rudi, peleka mahali, toa kila kitu. Leo naongea kirahisi rahisi tu. Hicho kitu kwangu hakitowezekana. Basi at least tungekuwa tumepata naye mtoto. Mimi niona mjukuu, tujue ile thamani yetu pale tumepata.
Sasa baba, hapo hapo kabla hatujapata mtoto ni bora tukaachana naye kuliko tukatafuta mtoto.
Sivyo? Huo upumbavu sitaki kusikia hata siku moja, na usirudie tena siku nyingine. Hebu kumbuka mimi na mama yako nimeishi naye muda gani? Amenivumilia mangapi mpaka kufikia wakati huu, mpaka amefariki. Leo wewe unakuja kuongea tu. Sasa nakwambiaje? Sitokubali uachane na yule binti kabla hatujapata naye mtoto.
La la li la la la. La la li la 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 la. La la li la la la. La la. La la li la la la. La la li la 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 la. La la li la la la. Pengine ni hiari yako, sio lazima, ila ningetamani ujue navyohisi. Najua ni akili yako, we mtu mzima, na wala usitake kumsingizia ibilisi. Haya machozi utayalipia, na hapa nonifanyia takurudia, na pia haya maneno nakuambia, na hapa takuja jutia, na hapa Mungu aliachi vivi, ili litakurudia, na wewe ili litakurudia, ah, ili litakurudia, na wewe ili ni la kwako pia. Unanichiti na bado natukana, yani umeniona kama boya sawa, hauridhiki na hichi unachopata, ujali wala kuwaza. Aya, vya chumbani vilatali unavyofanya vinafanya mimi ndo naishiwa hapa. Fanya unachotaka, nimechoka.
Ila nyie hivi mjue mnapendana sana hivi. Kwa nini msifanye tu mfunge hiyo ndoa?
Bora tu ulivyosema wewe rafiki yangu. Mimi kila siku nikimwambia leta barua nyumbani, oh najitafuta, oh sijui nini. Hivi utajitafuta mpaka lini?
Unajua nini Shem? Mimi kila siku shoga yako anampangilia maisha ya kweli hapo hivyo. Ngoja kwanza niweke mambo sawa eh, nipate hata hela ya barua hiyo kuleta hiyo. Sasa hela ya mahari sina, hiyo ndoa inafanyikaje nadhani?
Bibi, kwa mfano nikisema mahari yangu nataka iwe kanga tu.
Sasa uone kama hizo fezea hizo. Yaani mtaa mzima huu wajue kiulizwa wanaoa kwa mahari ya kanga. Ah, mimi sitaki hicho kitu, sitakuwa fezea kwangu na kwako. Mimi nataka nilete ng'ombe, ngamia. Hata unatoka nje unajimwaya mwaya hivi, eh? Au unasemaje mama mtu?
Mnasemaga tu hivyo hivyo.
Ila Chish, Shema unachosema ni kweli. Kuwa tu na subira mwaya. Mambo mazuri hayataki hata haraka.
Sawa, naona unamtetea.
Ah, kwa hiyo niamini.
Nakuamini, lakini sasa wewe unachelewa.
Ah, tuliza mapepe sasa. Ah, njoo basi.
Kurudia na wewe ili ni la kwako pia.
I'm sorry.
Bro, samani. Unaweza kunisaidia buku hapo?
Dunia hii ya sasa unaomba buku. Marafiki, hii sio mzaa.
Dola 190 ndani ya dakika chache tu, na mtu yoyote anaweza kufanya hivi. Hizi hapa ni review za kweli kutoka kwa watu waliopata mafanikio kupitia Jamison. Unataka kujua kivipi? Angalia kwa makini, naenda kukuonyesha sasa hivi. Software ya kipekee ya Forex ya Jamison ipo mikononi mwangu. Nimechagua Euro na USD na inaonyesha kwamba soko litapanda. Kwa hiyo nabonyeza kitufe cha UP nikiwekeza $18. Boom! Trade ya kwanza faida ni dola 35. Twende nyingine tena, mkakati ni ule ule, euro kwa USD, bado inaonyesha kupanda safari hii, naweka dola 57 tukaone. Ushindi mwingine tena, dola 110 ndani ya dakika chache tu. Ni usahihi wa hali ya juu kabisa. Ndani ya dakika chache dola 127 tayari zimeingizwa. Kwa hakika utakosa nafasi hii, ni kwa ajili ya subscriber wangu pekee. Jamison anashiriki software yake pamoja na access ya VIP community bure kabisa. Fuata hizi hatua tatu rahisi kabisa. Bonyeza link ya kwanza iliyokuwa kwenye description ujiunge na Telegram ya Jamison. Namba 2, bonyeza start kisha mtumie Jamison ujumbe. Ya tatu, yoyote atakayefuata maelekezo yake atapata software ya kipekee. Na mamia ya watu wenye bahati kwenye community ya Jamison tayari wamepata faida kubwa. Angalia review hizi zote. Na kama link ya Telegram haifunguki, tafadhali install VPN yoyote ya bure na uchague nchi ambayo Telegram inapatikana, mfano Nigeria, kisha jaribu kufungua linki na itafanya kazi. Fuata linki, mtumie Jamison message, ubadilishe maisha yako. Umeona mamia ya review chanya, marafiki.
Mama, chakula umepika wewe?
Ulijuaje?
Naujua mkono wako mamangu.
Maana angepika dadako, ukila matonge mawili tu umetafuna jiwe. Ayupo makini kabisa kwenye kupika.
Mama, mimi sitaki.
Tusiseme.
Dadangu Maina, unajua kwa umri wako ulipofikia mpaka sasa si vizuri yani kukuona unakaa nyumbani bila sababu yoyote. Nilitamani utafute biashara ya kufanya, yaani nakupa muda ufikirie kwa kina sana, ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya na pia unaweza ukaihandle, then baada ya hapo utaniambia mimi nikupatie mtaji.
Yaani kiukweli kaka, mimi sijafikiria kabisa kufanya biashara. Yaani mimi ninachoona bora tu nirudi chuo, kwa sababu mwanzo mlishindwa kuniendeleza kutokana na pesa ilikopo hakuna, lakini sasa hivi pesa ipo, bora tu mimi nirudi chuo nikaendelea na masomo kakaangu. Au vipi mama?
Kwa ulegevu huo utafanya kazi ya nani? Bosi gani atakaye kukubali?
Ah, mama, mwache bwana, kama yeye mwenyewe kaamua kurudi chuo, kwani si tumpangie? Mwache akasome. Lakini sasa Maina, kama kweli umeamua kurudi chuo, focus na masomo, si umeelewa vizuri? Natoa pesa zangu, so isiyo unafika kwa chuo unakutana na videvu ushenzi wenzako, unaletea mambo ya ajabu, sitokuelewa.
Mimi nikuondoe hofu tu kakaangu. Mimi nasoma kaka, yaani ondoa shaka kabisa, ili nasoma natoboa.
Halafu mwanangu, wewe ulituambia kile chumba tusiingie, lakini nashangaa nimekikuta kipo wazi.
Mama, haukuingia ndani?
Nikakuwekea hapo kwenye TV.
Kwa kuwa umesema hujaingia ndani, haina shida. Na kuhusu ufunguo nitajua mwenyewe hapa kukuhifadhi.
Sasa kwa nini usimpe mke wako?
Hapana mama, nitahifadhi mimi mwenyewe tu. Huyu mke wangu ana matatizo kidogo ya kusahau.
He? Yaani kwa usahaulifu gani niliokuwa nao mimi?
Nakutania tu mke wangu, utaniwi. Tule mke wangu, kula. Kula. Kula.
Asante.
Hey! Mama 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 Kakatoni. Hey, Kakatoni. Za siku kakaangu.
Salama.
Ni wewe Kakatoni jamani?
Ina maana mjumba wote wako, jumba kali kaka, jumba zuri ya kia Mungu. Tunayoyaona mtandaoni sio ya uongo ndugu yangu, ya ukweli. Ile mila unayoiposti, vitu unavyofanya mtandaoni na hii nyumba unayoishi, kaka hongera zako. Mtu sio nyau.
Ama kweli angose tumwache ngose, lakini ya Kakatoni abwa tunaye si.
Msubiri. Mbona ndugu mnajua kujisahau hivyo? Mmesahau kipindi mnaishi Kinondoni, mimi naishi Mwananyamala. Hakuna hata mmoja alikuwa ananitembelea. Leo mnakuja kunitembelea, oh, jumba zuri, unaishi nini? Mbona mna shobo hivyo?
Ndugu yetu, ndio maana tumekuja kukutembelea. Kwa sababu vitu vingine vinazungumzika hivi. Wewe vuta picha kipindi kile unakaa Kinondoni chumba kimoja. Si umeelewa vizuri? Chumba kimoja iko iko ndo sebule, iko iko ndo store, iko iko vitu vyako vyote iko humo. Sisi tungekuja tungekaa wapi na wewe? Mwenyewe ujiulize iko kitu. Tungekukosea, tukakuacha kwanza upambane, upambane utoboe na tulijua utatoboa. Hivi sisi sasa tunakuwa nyuma yako kama mkia hivi.
Kwa mlisubiri nifanikiwe ndo mnyi nyuma yangu. Kipindi ambacho sina mkaniacha mwenyewe.
Hapana Kakatoni, tunakuomba utusamee, ndio maana tumekuja utusamee, aishe yale.
Sisi hao tumekuja ndugu zako tupokee. Halafu kingine, unajua mimi kitu kingine kilicholeta hapa Kakatoni kitu kimoja. Unajua kwenye msiba wewe kutokea. Lakini pia tulikuwa tunajiuliza labda mwenzetu kuna tatizo limetokea, umepata matatizo. Unajua nyinyi tena ndugu zetu mnakuwa mko busy busy. Ikabidi tuje tukusalimie, tukujulie hali yako, shida iko wapi?
Kweli ndugu wakusamini mpaka upate. Yaani nyinyi mmesahau kwamba mimi niliwekwa jela na ndugu wote nyinyi mnajua. Ilikuwa inahitajika 30,000 tu. Wote mkaniacha niteketee kule. Leo mnaleta shobo tena nyumbani kwangu.
Ndio maana nakwambiaje, tumekuja nazungumzika Kakatoni, anko. Kwa sababu ukiangalia mjumba kama huu mkubwa mzuri kiukweli, tumehangaika kukutafuta wewe. Kwa sababu tumezunguka kwa nyumba ya kwanza, ya pili, hata ndo tukaja kufika hii hapa. Tunaambiwa hiyo hapo wewe maarufu bwana. Wewe mjumba wote kama ule rafiki yangu unakaa na dawa kazi tu kweli inahusu.
Ah, Yusu jamani, cheki Kakatoni hivyo viatu vimekupendeza. Sasa unipe mimi kakaangu jamaa, vinanitosha hivyo ujue.
Acha shobo.
Kwa ndo hivyo bwana. Kwa sasa sisi chumba chetu kipi? Maana sisi hapa lengo letu tulikuwa tuje tukae siku hizi mbili. Ila kwa mjumba kama hapa kiukweli kuondoka itakuwa uongo. Tupo sana. Ndio maana hata begi langu kachukua ile dawa kazi. Kwa chumba chetu kipi sasa? Sasa unashika mkono kwa chumba kimoja pata chumba huko.
Ah, mambo yako.
Nipishe nataka kuvaa.
Eh?
Nipishe nataka kuvaa. Haujanielewa?
Sawa.
Mwanangu, mmeshaamka?
Ndio mama. Shikamoo.
Marahaba. Vipi ulivyoamka?
Salama tu, sijui wewe.
Ah, mimi si jambo. Baba naye kaamka?
Ndiyo, kashaamka. Nimemwacha anaoga.
Yeah. Anaoga? Hivi usitake kuniambia kuwa yale yote aliyokuambia kungu yako hujayafanyia kazi. Inawezekana vipi saa hizi asubuhi wewe umekaa hapa eti mume wako yuko chooni kule anakoga, alafu anamwandaa nani? Hayo ndo mafundo tuliokufunda eh? Nakuuliza wewe, hayo ndo mafundo tuliyokufunda? Inatakiwa saa hizi uwe juu kule unamkogesha mume wako, unamvalisha, tena unamwandaa kabisa, unajua kabisa hapa hana kasoro, unashuka naye huku chini. Wewe umekaa hapo unaniambia yuko kule juu anakoga. Mbona unataka kunitia aibu wewe eh? Kwa nini unanitia aibu kiasi hicho?
Mama, nimeshamuogesha. Kwa nimemwacha anajiandaa.
Sawa, umeshamwandaa, umemwacha anamalizia. Kajikwaa anataka kubadilisha nguo, anambadilisha nani? Eh? Haya, unasema ushamuogesha tayari, umemwacha anavaa. Kama ile nguo ulomchagulia hajaipenda je? Eh? Atamwandaa nani tena kwa mara ya pili? Na ndio maana nikataka nije nikae mwenyewe hapa mpaka 7 iishe, ili nipate kuona yale maneno tuliokuambia umeyafanyia kazi au la. Kumbe mambo yenyewe ndo hayo. Sasa pandisha juu, unaenda kamwandae mume wako uje naye hapa, mguu wake mguu wako mpaka hapa.
Mama.
Mama, habari yako?
Baba bwana. Baba, mimi mapozi yako tu. Nikikuangalia najisikia raha. Salama za kuamka.
Ah, salama mama.
Baba bwana. Yaani mzee nikikuangalia hata siishi hamu kukutizama tu. Yaani napenda muda wote ninakuangalia tu. Yaani mapozi yako, yaani baba mtanashati. Yaani jinsi ulivyokuwa, yaani ulivyokuwa na hela na mambo yako yanaenda kila hela hela. Basi hata sichoki kukuangalia mkwe wangu. Da, hapa mkwe nimepata.
Ah, mimi naenda kazini.
Sawa, uwe na kazi njema.
Unaona jana alivyokuwa jemedari hilo jana meta na shati, yani akitoka nje najua kabisa huyu mkwe ukikutana naye njiani unasema nimekutana na mkwe. Yaani jimkwe sio mkwe. Mimi ngoja nimalize usafi hapa nikuandalie chai unywe. Au unasemaje mwanangu?
Jamani umekuwa. Vipi lakini mamako ajambo?
Ajambo. Alafu kidogo tu huku nipotee, maanake kumebadilika sana sasa hivi.
Jamani. Lakini mwanangu, mbona umekuja bila kunipa taarifa yoyote? Siku utakuja hapa ndani utakuta kuna kufuli, sijui utaenda wapi.
Nimwambia mama kwamba nataka nikamfanyie surprise mama mkubwa.
Karibu.
Asante.
Pole sana mama mkubwa. Kwani tangu atoke hapa kijijini imepita miaka mingapi sasa?
Yapata miaka 4 mpaka sasa.
Miaka 4. Na huwa anapokuja hapa, kikubwa ni nini hasa ambacho yeye huwa anakizungumza?
Babangu, kama nilivyokueleza, yeye akija hapa huwa kama mtu aliyechanganyikiwa vile, hata mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa kwa kweli.
Basi mama mkubwa, inabidi unipe namba zake ili niweze kuzungumza naye.
Hapana. Wewe si umesema umefunga chuo na utakuwa hapa? Mara nyingi yule waga na kawaida ya kuja mara kwa mara hapa. Hivi akija utazungumza naye.
Sio kama nimefunga chuo mama. Nimemaliza. Kwa hiyo muda mwingi nitakuwa niko hapa.
Ah, kumbe umemaliza. Basi akija wewe utazungumza naye, huenda wewe akakuelewa kwa vile ni kijana mwenzake, alafu pia ni ndugu yake. Na huenda pia akaingiwa na moyo wa imani. Maisha yangu yamekuwa kituko hapa kijijini. Kwa jinsi maisha anayoishi mwanangu, mimi sikustahili kuwa na maisha kama haya.
Ni kweli mama, kila kitu kitakuwa sawa. Pindi nikizungumza naye atanielewa tu.
Anga linapoinuka juu, nyota zinapong'aa kwa nuru kuu, ni kazi ya mikono yako.
Wewe subira. Bwana, tuache unafiki. Twende mbele turudi nyuma, ukweli usemwe. Kuna watu wamebarikiwa. Kuna watu Mungu kawaruzuku. Yaani sisi huko Uswahilini kwetu kula kuku mpaka sikukuu. Sijui umeelewa vizuri? Au itokee bahati mbaya kuku kapigwa mdondo, maskini ya Mungu tutuchinje tule. Lakini kuna watu ndio maisha yao ya kawaida. Mtu anajipigia mchele biliani, anajipigia sijui pilau, wali nyama kama hivi.
Kusema ukweli ndugu yangu, leo tumejua kuchambwa. Yaani mpaka kuendelea kuishi hapa nahisi patanishinda.
Muone huyu. Sasa kwa kichambo gani? Alafu nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui, ni haki yake yule bwana kutuchamba. Haki yake yule bwana kusema. Kiukweli kaka Toni tulikuwa tunamtenga, uongo. Tulikuwa tunamkataa, uongo. Sijui umeelewa? Lakini sisi tunaishi na ule usemi wa ndugu lawama. Hapa ngadu ngadu, meno meno. Aondoki mtu hapa mpaka tutobole kwenye nyumba hii. Chezea nini masiara?
Sawa, lakini ana maneno ya shombo.
We nawe. Wewe umesema mangapi? Kwanza nina mpango wa kumwambia shangazi Siwa aongeze watu hapa.
Aha. Wananiletea uchizi. Sasa ngoja mimi nitaonyesha utaira.
Nakumbusha, Jamison kwa sasa anatoa software yake ya Forex bure kabisa, lakini kwa muda mfupi. Usipoteze nafasi. Kama umewahi kutamani kuanza kupata kipato kupitia simu yako tu, bonyeza link iliyokuwa kwenye description au comment iliyopiniwa. Fuata maelekezo ya Jamison na chukua software mapema kabla haijaondolewa. Hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia, anakuunga bando. Bwana jamani, mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando Dai Kitonga.
Yanayonikuta naweza sema yote umeyataka wewe, sasa ndo najuta kukupa wangu mtima, nishajikatia tamaa, hata kupenda si ulinifunza mwenyewe. Sasa mbona Umeniacha mazima, ukaapa mikuachana na wewe kwa shari za wanadamu, mikutengana na wewe labda take Maulana, eti nife miuzikwe wewe, hivyo vyote ulisema. Maumivu ndo najua mwenyewe, sitamani hata kusema, ila natamani ujue kukusahau bado sana, akilini ndo umejazana. Wewe nenda tu salama, ila mitakukumbuka sana. Kukusahau bado sana, akilini ndo umejazana. Wewe nenda tu salama, ila mitakukumbuka sana.